Najua si mara ya kwanza kuwa hapa, ingawa leo imekuwa tofauti sana.
Asante sana.
Ndio.
Oya.
Oh yeah.
Asante sana.
Oya, asante sana. Unajua mtu kukupa fikra tu ya kusema kwamba unaweza ukasema chochote na anakuona wewe kama mwanamke kinara, hiyo ina maana kubwa sana.
Of course.
Yes, aha.
Okay, Alikiba amekuwa si mara ya kwanza yeye kufanya kazi na wanawake.
Ni kweli.
Sijui huwa anaona nini, lakini pia naye hatuna budi kumpongeza kwa maana ameamua kutoa hizo nafasi ambazo mara nyingi wamekuwa wakisimama watoto wa kiume. Nini ambacho kilimvutia Alikiba kusema kufanya kazi nawe na ukaendelea kuwa naye mpaka sasa hivi?
True that.
Wewe ndio unajua, labda alipokuwa anakuapproach kuna vitu alikuwa anakuambia, alikuwa anakuzungumzia vitu fulani fulani, unaweza kushare nasi?
Unajua siwezi nikasema nikaingia kwenye mentality yake au nikaingia kwenye akili yake au moyo wake nikajua kwa nini ametoa nafasi kwa wanawake kufanya naye kazi, lakini I believe kama kauli mbiu ya mwaka huu ya wanawake duniani inasema each for equal. So I feel like kwa upande wake he felt like kwamba I am a man, I also need someone labda kwenye management yangu, sio mwanamke tu, niko kuna mwanaume pia ambayo kuna kazi anazifanya as his on tour manager. So akafikiri kwamba nikiwa na mwanamke nitakuwa nina mawazo chanya zaidi ya upande wa kike, kwa sababu I believe mziki wa Ali unasikilizwa na watu wengi, lakini fan base yake kubwa sana ni wadada.
Naam.
Ndio.
And then why not kuweka akili ya mwanamke katika kazi na biashara zake? So I totally applaud him for that and na encourage watu wengine waone fursa sawa na waone kuna uwezekano sawa wa kufanya kazi na wanawake, na nawasifu ambao tayari wanafanya kazi na wanawake katika nyanja mbalimbali. And women are powerful.
Oh yeah.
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 Lakini kuna jambo ambalo nataka kufahamu. Unajua yani kuweza kuendesha au kuwasimamia wasanii wengi. King Music unajua na wasanii wengi eh? Kila mtu ana mawazo tofauti na kila mtu ana tabia tofauti.
Yeah.
Wewe as a manager uliwezaje kumanage vitu vyote hivyo mpaka sasa upo na bado unaendelea kuwanyosha kwenda kwenye nafasi ile ile ambayo wako nayo?
I believe kila siku unajifunza. You just don't get up and think kwamba I am here, I am doing this. Kila siku ina changamoto mpya.
Yeah.
'Cause leo inaweza ikatokea hiki. So unajifunza kutoka kwenye changamoto hiyo and then you're taking it to the next level or you're taking it to the next step in a ladder. That's what we do one day at a time. So tunafundishana 'cause mi najifunza kwao, wao wanajifunza kwangu, najifunza kwa ulimwengu, najifunza kwa mashabiki, najifunza kwa watangazaji, ma DJs, audience, kwa kila mtu ambaye ana mchango kwa namna moja au nyingine katika mziki wa Alikiba na mziki wa Bongo Flava.
Moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mimi nikukubali sana, you are so special.
Oh yeah.
Sana.
Of course, yeah, yani unajua unapokaa na mtu alafu unamsikiliza the way ambavyo anavyoongea alafu unaona kabisa huyu mtu ana kitu ndani yake, ni kitu special sana, hata maelezo yako kutuambia nini ambacho unacho ndani, ushaelewa? Na uthubutu kwa mabinti imekuwa ni changamoto kidogo. Inawezekana wakawa wana haya ambayo unayafanya, lakini kuthubutu kwenda front kusema bana Ali, unajua kuna hiki, inawezekana ukawa huna, mimi ninacho. Mabinti wengi sana wanashindwa kujielezea mbele ya watu, mbele ya mtu. Unadhani kwa nini kasumba bado tunayo mpaka karne hii ya 21 Bongo?
Okay, getting to that, nafikiri kwanza hasa hasa nikiongelea katika tamaduni zetu, unaweza ukakuta zamani mtoto anakuzwa, hasa hasa wa kike, anaambiwa wewe majukumu yako labda ni jikoni, ama ukifika umri fulani unatakiwa labda uwe umeolewa, au majukumu yako ni kufanya hivi na hivi na hivi, na watu wanayaita majukumu ya kike. Ndio maana mimi personally kuna slogan ambayo siiamini sana, ambayo iko kubwa sana sasa hivi, superwoman. I don't totally believe in that kwa sababu I feel like everyone has their own supernatural powers. We unaweza ukawa mzuri kwenye kupika alafu mke wako asiwe mzuri kwenye kupika kabisa, lakini hiyo kupika inaonekana ni kazi ya kike.
Yeah, inawezekana.
You get?
Yeah.
Mimi I believe in equality women au equal women, meaning kwamba tukuzwe tukijua kwamba mtoto wa kiume, mtoto wa kike Wote wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Wote kwa namna zao wana their own superpowers. Na wote wanategemeana, moja na moja ndo unapata mbili.
Yeah.
Yeah.
Hakuna namna yani.
Exactly. Kwa sababu tunaweza tukawa na hii slogan, okay, she's a superwoman, meaning kwamba she has maybe multiple talents au she can do multiple things, but hata mwanamke akiwa independent kiasi gani, they would need a guy kuwepo pale.
Yeah.
So it's better for, yani slogan ya mwaka huu carries the best of it all, each for equal.
Mimi nimependa sana hii kwa maana kwamba Asia haamini katika kujazana vichwa.
That's good.
Exactly.
Yaani wewe huamini kwamba wewe ni super, wewe ni nini, na kwa kama unamfanya asione umuhimu wa mtu wa pili katika maisha yake.
True that. Yeah.
Ndio unachojaribu kuelezea.
That's what I'm, yani exactly ikuzwe iko hivi. Kuna vitu mimi vinanizinga kidogo. Mfano, mwanamke anaweza akapata ujauzito, yeah, you know?
Yeah.
Contribution ya ujauzito huo ni baba na mama. Funny enough kwamba labda ni mfanyakazi wa serikali kwa mfano, au hata private sectors.
Yeah.
Mwanamke anaweza akapewa miezi 3 ya maternity leave, baba akapewa siku 6. You believe I am super to take care mtoto, kujiangalia mimi mwenyewe.
Na ndio iko hivyo.
Unaweza kukuta labda nimejifungua kwa operation kwa mfano, nijiangalie mimi pia, niangalie mazingira ya nyumbani, and baba arudi kazini, wakati contribution, exactly, contribution ya mtoto wetu ni mimi na yule mwanaume tuliyemtengeneza.
Yeah. Akute chakula kipo, mtoto yuko sawa. Yeah.
Kuna falsafa inabidi zibadilike.
That's good.
Yes, mimi nimekuwa nikiambiwa kwamba wewe labda kazi yako ni jikoni na nini na nini, and then abruptly imefika era fulani you are here to tell me I am super, au you are here to tell me kwamba mimi ninaweza kufanya hivi na hivi na hivi, kitu ambacho sikuwa nacho. Niambie kwamba kuna nafasi sawa kati yako na mwenye jinsi tofauti na wewe, mwenye viwango tofauti na wewe. Maana yake utafanya kwa nafasi yako. I applaud any woman who does things in their own space. Meaning, una shilingi 10, generate from your 10 shillings.
Yeah.
Usifanye mentality ya mtu akakwambia kwamba wewe sasa hivi ulikuwa unatakiwa uwe na milioni. It doesn't come from there. Zile sifuri sifuri zimetengenezwa na 1 0 10.
Yeah.
Each for equal.
That's good.
Yeah.
Lakini mimi kuna jambo nataka nifahamu kutoka kwa Esi, ni mambo ambayo yapo mtoto wa kike anapo umeongelea kuhusiana na malezi na vitu vingine kama hivyo. Kuna wengine ambao wanalelewa inakuwa ni tofauti, lakini kuna wengine ambao tunaelewa kama hivyo kwamba wewe kazi yako ni jikoni, kulea familia na stuff like that. Katika malezi kuna nafasi ya kuweza kumjenga mtoto wa kike anapokuwa awe mtu fulani, awe kinara katika jamii, au ni jinsi yale malezi yanavyokuwa mtu anakuja kuwa tofauti?
Kuna fakta nyingi sana zinachangia kwenye malezi ya mtu. Sometimes they use a slogan ya kusema charity begins at home, it doesn't end there. And so as malezi ya mtoto. Lakini what of wale watu ambao alizaliwa wazazi wake wakafariki? Wengi wanaishia kulelewa na jamii.
Yes.
So jiulize ni jamii gani inamzunguka huyo mtoto. Watamlea au wangempa mapenzi yale ambayo baba yake na mama yake angempatia? So jamii nzima nafikiri tunabidi sisi kama sisi tubadilishe mentality tulionayo. Kwa sababu nilipendaga slogan ya mtoto wa mwenzako ni wa kwako.
Yeah.
You could actually take care of another child, ukafikia kama ni wa kwako wewe, regardless of their gender.
Mwanao wa kumzaa, yeah.
Yeah.
Kwa sababu sometimes I even feel bad why unaweza kukuta women are more celebrated kuliko wanaume at times, wakati kuna wanaume ambao wanafanya vitu vikubwa pia. It's our day, we are grateful. We are grateful kwa kusema sisi labda ni hivyo super au kusema, but I believe in equal chances.
Mzani ubalance kidogo.
Yani ifike wakati kwamba wote jamii ituzungukayo iweze kuongea ukweli kuhusiana na hizi vitu. Chukulia hata bunge mfano la Tanzania 2017, if I'm not mistaken, wabunge wanawake sidhani hata kama walikuwa wanafika 30% au 35% ya bunge zima. Katiba ilibana tu kwamba labda wateule wa Mheshimiwa Rais watano wawe wa kiume, watano wawe wa kike.
Yeah.
I really wish ifike sehemu kwamba waseme huko majimboni Lazima kuwe labda na mwanamke na mwanaume.
Mwana mwanaume, yeah.
Alafu audience ichague, yani tu
Wanapambana.
Yupi namtaka?
kwamba katiba zetu zielekee huko. Inaweza ikawa ni jambo gumu likachukua muda kufanyika au nini, lakini I believe linawezekana. I so trust kwa sababu kuwe na equal in business, kuwe na equal kwenye economy, kuwe na equal kwenye family planning, kuwe kuna equal kwenye majukumu, kutekeleza hivi vitu vyote. Give me a chance to express what I need to express.
Yeah.
Yes, usini hide na mawazo kwamba I'm supposed to be this person, wakati huku nyuma nilipitia vitu kidogo vya kunifanya kujua mimi si mtu huyo.
Oh yeah.
Nipe nafasi nione kabisa nafasi hii ni sawa kwangu na ni sawa kwa huyo mtu mwingine.
Basi we nyumbani, basi kwa maana hiyo familia yako nyumbani iko sehemu salama sana na huna kiburi kwa mwenza wako. Unajua
Yaani nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo.
kuna watu wanajazwa mpaka wanaona mimi mwanamke, wewe unataka wewe unaleta mfumo dume hapa, unajua zile. Maana yake ni kwamba wewe huna kiburi kwa mwenza wako, mpo salama, unaelewa akienda juu anaenda kama mwanadamu na akija chini anakuja kama mwanadamu.
Ujeuri.
Kuna part ya ubinadamu. Umeongelea kuhusu usalama. I believe, funny enough sasa, mimi ni mtoto pekee kwa mama yangu.
Mtoto wa mama huyu na meneja.
Only daughter.
Mimi ni mtoto pekee kwa mama yangu, japokuwa kwa baba yangu nilikuwa nina ndugu wengine, lakini sikukuzwa nao, na pia nilikuzwa na mama peke yake.
Yeah.
So makuzi ambayo nilipitia kwa mama yangu, nilimuona alikuwa akipambana kuhakikisha kwamba Essie yuko sehemu fulani, na kwangu mimi pia naomba ni declare interest, ndo kinara wangu,
Okay.
Mama Esi, mama Esi, mama dada meneja.
kwa sababu hadi kuwepo hapa nyie kuona kwamba mimi naweza kuongelea hiki kitu ni kwa sababu ya misingi ambayo imetoka kwake.
Yeah.
That's good.
So kusema hivyo kuna vitu niliona ambavyo labda nilikuwa natamani nivione kutoka sana kwa baba. Babangu ni marehemu. Lakini niliviona vichache, ila good enough katika vitu alivyonifundisha baba yangu. Vichache hivyo hivyo.
Vile vimetosha.
Yes, yeye ni mtu wa kwanza kuniambia wewe ni mwanamke mzuri na mrembo pia.
Oh yeah.
Yes. Yeye ni mtu wa kwanza kuniambia kwamba una ulazima wa kutafuta kilicho cha kwako ili usije ukapata kubabaika na vitu vingine.
Yeah.
Akaniambia mwanaume sahihi kwako ni atakayechukua mawazo yako na kuyaona ni ya kwake pia, na atahakikisha katika kusimama kwake wewe pia ulimshika mkono.
Ah, ndio.
What a dad!
Okay.
What a dad!
Kwani Resa una mawazo gani wewe?
What a dad!
Esi,
Nimekuwa najaribu kupata mawazo yako lakini twende.
What a dad, Percy! What a dad!
nitaka nimuulize kitu. Esi, wewe ni manager lakini pia umekuwa ukijihusisha na biashara nyingi ambazo unafanya hapa.
Yeah. Ni kweli, yeah.
Nitaka kufahamu kitu. Kwa hiyo nafasi yako ambayo upo sasa hivi, ikatokea ukatoka hapo ulipo kwenye hiyo ngazi ambayo upo, ukapewa labda useme labda ukawa mtu mkubwa zaidi, labda ukawa uko bungeni, kitu gani hasa ambacho ungetamani kuwasaidia mabinti wa Kitanzania au kufanya kwa mabinti wa Kitanzania?
Okay. Sijui nitaiongeleaje hii, inaweza ikaoffend watu wengine, lakini katika vitu ambavyo vinanipa ugumu sana kwa sasa ni kuangalia social media inavyoharibu ndoto za mabinti wengi sana, kwa kuwaaminisha kwamba maisha is all about luxury.
Yeah.
Sitopaswa labda kujituma kufika niwe sehemu fulani. Na kuna watu wa jinsi tofauti ambao pia wanawaaminisha watoto wengi sana wadogo, tunaona mitandaoni
Yeah.
Kabisa, kabisa.
inaonekana, umeelewa? So nilikuwa natamani sana vijana wangepata elimu kubwa sana ya mtandao, kwa sababu it's a digital world na sisi tunaenda tunaendelea,
Yeah.
Yeah.
hasa hasa mabinti, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunaona pia hata wanaume wana vitendo ambavyo wanavipitia just to put a mark kwamba I am this person, lakini inawapeleka wapi hiyo? Haiwafikishi sehemu yoyote kubwa.
Yeah.
Yes. So ikatokea naweza kupata platform kama hiyo, I will advocate to youth. I would say not only youth, Tuanzie huku hata junior levels, kwa sababu mtoto anatakiwa aumbwe toka mdogo kwa kuambiwa kwamba dunia unaangalia iko hivi, uwe na uwazi sana, kwa sababu watu wengi sana, mtu anaweza akaja hapo labda unaona kabisa labda ni mjasiriamali kwa mfano, anakuja hapa anakupa numbers, kumbe kwa ground mambo ni tofauti na hawasemi ukweli, na nashangaa. Na unaweza ukakuta sisi wanawake, mimi nitakupa mfano mdogo tu hapo mbele. Sisi wanawake huko mitandaoni, ah, wewe ni mwanamke wa shoka, wewe mwenzangu ni kinara. Lakini after I'm done saying that, huku nyuma nasema what the hell, yule naye yukoje? Yule anajisikiaje? Yuko vipi? Each for equal haidefine hivyo. Nishike mkono mimi nilipo, ni support pale nilipo. Mimi I've had people, kabla sijaanza kufanya kazi na Ali nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine. I am so proud of my mom, nilivyokaa naye chini, nilivyokuwa nafanya transit ya shughuli zangu. It was hard kidogo kuelewa, lakini baadaye akasema okay, I understand, kwa sababu kama you feel like huku you can explore more, kwa sababu mimi nilimwambia I consider Ali as an influencer. Nina vitu kwenye mind yangu ambavyo nafikiri nikishirikiana naye tunaweza tukafika mbali na tuka explore vitu vingi vingi zaidi. It was easy kuelewa. Lakini kuna watu najua walithubutu kuniambia you don't deserve to do that. Kwa elimu yako, kwa sehemu ambazo umewahi kufika, watu uliwahi kufanya nao kazi, sio sehemu sahihi. Kuna wengine hata hawaongei na mimi kwa sababu hiyo. Yes, and ni watu ambao wa karibu sana kwangu. Sana.
Na madigiri yako yote umeenda kuwa
And hawa ni watu ambao labda walikuwa wanatakiwa kunishika mkono kuniambia kwamba hii sehemu uliopo mnaweza mkapita hapa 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 mkafika pale.
Meneja kweli? Na meneja.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu through mimi tu hata kufanya kazi na Ali, kuna watu wengine ambao sikuwahi kutegemea kukutana nao na nilikutana nao. Maybe sehemu zingine labda nili-initiate hata mimi, lakini huenda walikubali kwa sababu they wanted to meet Ali. Unajua eh?
Sure.
So this is each for equal. I played my part, Ali did play his part as well, and together we did something.
Oh yeah.
Yeah.
Haya maneno ya dada meneja hayo. Leo pia tumemuita hapa kwenye Planet Bongo, tumemwalika kupata maneno mazuri kama haya. Tunaamini mwanamke kinara kwa maana ya story umeisikia alipopita na alipo. Lakini kwa kumaliza, labda ungezungumza na binti ama mwanamke ambaye amekata tamaa na ili hali ana kitu ndani yake, lakini kutokana na mazingira na namna ambavyo tamaduni yetu ilivyo, tunaamini mwanaume ni kiongozi, basi imebaki kuwa hivyo. Leo yeye ni kiongozi ambao unaongoza kundi la wanaume nyuma. Ehe, sasa unaweza kuzungumza na mwanamke ambaye bado kama hajiamini hivi na ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Maneno machache tu.
Haijalishi umeanguka mara ngapi. Huu msemo kuna mtu pia mimi aliwahi kuniambia. Kuna siku nilikuwa nimeumizwa sana na baadhi ya vitu, nikaenda ofisini kwa mmoja wa mabosi zangu hapo nyuma, nikajikuta nalia tu kwa vitu vichache vilikuwa vimeniumiza. Akaniambia, Esi, uko barabarani unatembea, umeanguka, pochi yako imeanguka na nini, utaendelea kukaa hapo chini?